Safi mwili wangu wote.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Pongezeni, hongereni sana, makofi jamani, makofi. Niwashukuru sana. Kwanza kumshukuru Padre Ambrose kunipatia nafasi hii, fursa ya kusimama mbele yenu kushirikia katika neno la Mungu na katika ibada hii. Kama ulivyosikia kwake, majina naitwa Padre Lato Francis, Mjesuiti wa shirika la Yesu, mwenyeji wa Sudan Kusini. Kwetu Sudan kunaongea Kiarabu, sio Kiswahili. Sana sana Kiarabu, angalau Kiingereza, lakini Kiswahili ni kitu kigeni. Basi Waswahili Dodoma, Watanzania, nikiingia sokoni, habari ya Kenya, wananiuliza mara moja, habari ya Kenya. Kwa nini unauliza kuhusu Kenya? Si wewe ni mweusi kama Mjaluo? Watanzania wanadhani mimi ni nini? Mkenya Mjaluo. Mara nyingi tu nawapongeza kwamba hujakosa kweli, Wajaluo walitoka Sudan tangu kale kitambo, ndio sababu tunafanana nao, lakini mimi ni Msudani. Basi mtanisamehewa tu, mtanisamehe kuhusu Kiswahili. Sawa sawa. Basi nimesikia kwamba mnajiandaa, mnatayarisha
Macho.
kondoo zangu.
Macho he, he.
Kwa Kilatini wanagawa graduation grades sijui mara nne, summa cum laude, summa cum ile ya juu sana. Tunapomalizia hapa, kuna wengine kwa Kilatini wanasema summa cum, yule ambaye amefanya kweli kwa kweli, labda sijui alikuwa huyu msichana sijui dada fulani alikuwa analala malazi, lakini amefanya zaidi, summa cum. Alafu kuna magna grade A, lakini ile nyingine summa above A plus, na hii magna A, na mwingine probatus, alafu mwingine bene cum, alafu Mpaka moja. Na sisi chuoni na shuleni wote hivyo. Hatuwezi wote kupata summa. Pengine kwa miaka 10 chuo hawezi kupata hata moja summa cum. Naanda su magna. Ndio tunasikia kwenye hapa. Summa cum, magna, probatus, bene. Sasa kila mtu anapewa kadiri wakati alikuwa anafanya kazi yake. Kujinyima sherehe, kompyuta, TV, football, utapewa kadiri uwezo wako. Sivyo? Ndio. Kama basi unapenda kila wakati Arsenal wanacheza, basi endelea na Arsenal. Lakini siku itafika tutakuwa hapa. Utaitwa, njoo. Laude, hongera. Bene, hongera. Moja, hongera. Kadiri uwezo wako. Sasa ukipata summa cum, usijifanye kwamba wewe ndio sijui umeruka angani. Ni kosa. Ni talanta. Ili tuweze kutumia vema. Use it properly for the well-being of other people. Graduation is for service, utume. Nitume nani? Unitume mimi Bwana. Sio mtu mwingine, sio yule, unitume mimi. Na ile unajua ile wimbo. Utume nani? Aya, jaribuni. Kwaya, sing that song. Kwaya master njoo. Wafundishe. Nitume nani? Basi. Asante, asante sana. Hongera. Utume. Nina makaratasi mimi na padre huyu. Tuna makaratasi kwenye box kabati, lakini hamna mtu anaona nini makaratasi. Wataona kazi. Padre anakuja kwenu hapa kuwapatia chakula cha milele, neno la Mungu. Hawadhani, hawajali kama padre amepata sijui ngapi. Kutumwa, to be sent out, nenda, ili hawa wengine wa mwaka wa kwanza waendelee, waje mwaka wa pili, na wewe ondoka, endeleza kazi yako. Ukificha chini, ukichimba shimo kuificha.
Pamoja na hayo, tujiombee sisi wenyewe. Kwa hiyo kama kuna wote ambao wamejiandaa, karibuni sana. Tusimame.
Kaka na dada zetu wanaohitimu leo hii, kwani umewalinda vema katika kipindi chote wakiwa hapa chuoni. Ee Bwana. Ee Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya malezi bora na ushirikiano wa wazazi na walezi wetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awaongezee furaha na amani katika maisha yao. Ee Bwana. Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunaomba uongoze wahitimu wote katika mitihani yao ya mwisho ili waweze kufaulu vema, pia uwajalie mafanikio katika maisha yao.
Amina. Tuombe. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mapaji uliyotupatia.
Umetujalia hayo yote bila mastahili yetu. Kwa hiyo tunakusihi utuwezeshe kuyatumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristu, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, na akajifanya mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Na kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti kuu. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Angalieni, huyu ndiye Kristu, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri wote walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. E Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Matangazo kabla ya sala ya mwisho, alafu tutamaliza na baraka, lakini na shughuli nyingine itaendelea. Karibu.
15 ili altare kubadilisha kidogo ili ikae kisherehe, alafu tutarudi ukumbini kwanza ratiba yetu. Tuko nyuma ratiba. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naomba hiyo dakika 15 kweli, kwa sababu tulitaka tuanze misa saa 3 kamili lakini tulichelewa. Kwa hiyo tujitahidi kama dakika 15 tunaenda dakika 15 tunarudi haraka. Tumsifu Yesu Kristo. Na tujitahidi kuwa waaminifu kwa muda.
Basi langu niwashukuru sana wanakwaya, na nasikia kesho tunainjilisha Manzese, au sio? Padri akichukua misa yangu pale Luhanga nitakuja na nyinyi kesho. Nafikiri ameshakubali. Asante. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana wanakwaya kwa kutuinjilishia vizuri, mmetusaidia, tumeomba mara mbili. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Padri Father Lado kwa kukubali kufika nami katika sherehe hii ya misa, na kwa kweli sisi tumefaidika sana kiroho kwa yale ambayo amesema. Ametulisha neno la Mungu vizuri, naomba tumpongeze sana. Asante Padri, naomba usirudi Keindege mapema haraka sana. Si huo wimbo mmeimba, mnajua mmetokea kule kule, unaufahamu? Kwa hiyo waambie hawa wameimba, kwa hiyo copyright sijui kama mmelipia. Sawa, asanteni sana. Basi naomba tusimame kwa sala ya mwisho, na naombeni na watakieni shughuli njema na sherehe njema, kwa sababu baada ya hapa tutaondoka kwa shughuli nyingine pia. Asanteni. Tuombe. Ee Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu, nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhila zako nyingine. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, wabariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kaeni na amani.